Nakujia, nakujia, oh, niwezeshe, niwezeshe Moko Jehova, nakujia. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nakujia na title ngumu sana kueleweka na ngumu sana kuaminika kwa dunia na kizazi tulicho nacho leo. Title nasema mhubiri aliyekusaidia ama mhubiri ambaye Mungu alimtumia kwa kukuponya, haina maana kwamba anatumika na Mungu ama yuko na Mungu kwa 100%. Narudia, mhubiri aliyekusaidia ama mhubiri ambaye amekuwa ni sababu ya wewe kupona magonjwa, ya wewe kuacha vitu kadha wa kadha, haina maana kwamba huyo ndo anatumika na Mungu ama ndo yuko na Mungu. Dunia tunahitaji amani. Dunia tunahitaji msaada. Dunia tunautafuta msaada, na ndio maana watu pande zote tunasubiri atokee mtu wa kutusaidia, atokee mtu wa kutafuta namna ya kutuponya. Na kwa ajili ya hili wametokea watu ambao wana ujanja, wana uelewa wa juu zaidi, wameamua kupiga pesa kwa sababu wamekwisha tayari kuzisoma akili na ramani ya wanadamu. Injili ni uwezo wa Mungu uwezao kuleta wokovu. Injili ilikusudiwa sisi tuweze kuokolewa. Kwa hiyo Injili ilikusudia sisi tuweze kuishi sawa na makusudi ya Mungu ambayo alitaka tuyaishi kupitia maneno na neema ambayo Mungu ataitia kwa wahubiri wanao ama watakaohubiri Injili. Lakini leo mambo yamekuwa tofauti. Nisome Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 11 hadi 15. Matendo ya Mitume 14:11 anasema, na mkutano walipoona walioyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, Mungu ametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamuita, narudia, wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na njiwa, ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipoona walipata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi ni wanadamu hali moja na ninyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Maandiko haya ni swala ambalo limetokea baada ya kina Paulo kutenda muujiza, kuwaponya watu. Baadaye, kama ilivyo kawaida ya wanadamu, wanapenda sana kuona mambo yanaendelea ya miujiza miujiza, wamwone Mungu anatenda. Sasa watu walipoona walioyatenda kina Paulo, wakasema hawa ni miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu, hebu ngoja tuwashujudu, tuwaabudu, tuwasifu. Lakini kina Paulo walipoona hayo, basi kwamba waliingia kwenye miji wakapiga kelele, wakasema sisi nasi ni wanadamu hali moja na ninyi, lakini sisi twawahubiri Injili ili mpate kuyaacha mambo haya ya ubatili, mambo haya yasiyo na maana. Ndiyo lengo la sisi kuyahubiri maneno haya. Nimelisoma andiko hili, nataka nionyeshe Injili kabisa ililenga watu waweze kuacha dhambi, sababu lengo la Yesu kuja duniani ni kwa sababu dunia ilikuwa imechafuka, na tangu Agano la Kale Mungu alianza kutembea na watu. Baada ya kuona jinsi dunia ilivyochafuka, Mungu akasema hapana, sitawaacha. Ngoja niwatumie Musa, ngoja niwatumie Eliya, ngoja niwatumie huyu, ngoja niwatumie yule, pengine watageuka. Kwa Injili ililenga watu waweze kuacha njia zao mbaya. Injili ililenga tuambiwe sisi makosa na dhambi zetu ambazo tunazozitenda. Sasa niingie kwenye title ambayo inasema mhubiri anayekuponya ama mhubiri utakayepona kupitia yeye, haina maana kwamba anatumika na Mungu. Point A ni sio kila kujibiwa majibu unakojibiwa ni Mungu alitenda, ama ni Mungu anayejibiwa, ama ni Mungu anayekujibia. Sio kila majibu ya maombi yako unayoyapata, yaani sio kila kuponywa unapoponywa, sio kila kubarikiwa ambako mnaweza kubarikiwa unapobarikiwa ni Mungu aliyoko nyuma. Wakati mwingine hupo mkono wa shetani ambao unayatenda hayo. Na kitu ambacho siku zote huwaga napenda kuwasihi wanadamu ni kwamba tusiwe ni watu ambao tutamsogelea Mungu kwa ajili ya miujiza inayoendelea. Muujiza ni kweli ni njia rahisi sana ya kumfanya mtu aamini kinachoendelea, lakini aliyeokoka kimuujiza ataanguka kimuujiza, ataacha kimuujiza, atarudi nyuma kimuujiza. Sasa angalia ombi lako unaliomba ni kwa nia gani? Sababu Mungu anajibu kutokana na moyo ulionao, kutokana na nia ulionayo. Sasa wewe mwenyewe ujiangalie, ndani yako unafikiria nini? Ndani yako unawaza nini? Na Mungu je, kwa nia yako ulionayo anaweza kukujibu? Hapo ndo utajua kwamba ni kweli Mungu ni Mungu anayejibu ama kuna roho nyingine tofauti na ya Mungu nyuma yake. Dunia, naomba ujue tu kwamba sio kila anayejibia ni Mungu. Shetani ana uwezo wa kufanya mengi pia yaliyo mfano ambao Mungu anayafanya pia. Shetani ana uwezo wa kufanya mengi yaliyo mfano wa mambo ambayo Mungu anayafanya pia. Kwa hiyo huwe makini na ni nani anayekujibu hayo. Matendo ya Mitume 8:9-12. 8:9-12, Matendo ya Mitume anasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika njia ile, katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Watu wote wakamsikiliza tangu mdogo Hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza, kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake. Simoni ambaye alikuwa ni mchawi pia aliwashangaza wanadamu kwa vile alivyokuwa anafanya uchawi wake. Unajua, duniani hakuna kitu ambacho kisichoweza kushangaza, inategemeana tu unakifanya kwa level gani. Yaani hakuna kitu ambacho kisichoweza kushangaza. Ukitembea mwendo sana unashangaza, ukihubiri sana mitandaoni unashangaza, ukilala sana watu wanakushangaa, ukizaa sana wanakushangaa, usipozaa wanakushangaa. Kwa hiyo duniani hakuna kitu kisichoweza kushangaza. Nashangaa leo watu mnashangaa miujiza, lakini duniani hakuna kitu kisichoweza kushangaza, kwa sababu inategemeana tu unakifanya kwa level gani. Sasa Simoni mchawi alikuwa akiwashangaza watu. Unajua alikuwa anafanya nini? Yamkini alikuwa anaponya watu kwa uchawi, yamkini alikuwa anatoa unabii. Moja kati ya kitu ambacho kisije kikakusumbua na kukubabaisha katika maisha haya ni unabii ama kuponywa wanakoponywa watu, kwa sababu hata shetani anayatenda hayo. Usimfuate Mungu kwa sababu umeona kuna mtu ameponywa, hujajua ni nani ameponya. Na hapa nitakupa tofauti wa mtu aliyeponywa na Mungu anakuweje, lakini mbili, mtu anayeponywa na shetani anakuweje. Sikiliza sana pointi hii, naomba ujue Simoni mchawi aliwafanya watu wamwangalie kwanza mkubwa mpaka mdogo muda mrefu, sababu tu ni uchawi. Lakini sikia wanachosema, Simoni anatenda yale kwa uchawi, lakini wao wanasema huu ni uwezo wa Mungu. Angalia maneno haya ulinganishe kwa huko kunakoitwa kwa mitume na manabii. Mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Nakwambia Simoni mchawi yamkini alikuwa na waponya, yamkini alikuwa na watabiria na vinatokea, wakakaa wanamsikiliza, kama jinsi ninyi wengine mnakutana wengi makundi ya watu mkiwasikiliza mitume na manabii. Lakini ngoja nikwambie, kuponywa kote ambako Mungu sio kianzilishi akukuletei mabadiliko ya kukusogeza karibu na Mungu ama ya wewe kutenda wema. Ndio maana wengi wanaoendaga kwa mitume na manabii wakatabiriwa kupata mali, kupata mchumba. Kuna moja mali hiyo, mchumba huyo ambao utakayempata kwa ajili ya unabii wa nabii atakusumbua. Yaani shetani pia hawaangushi walio wake, kama jinsi Mungu asiyowaacha walio wake. Shetani pia hawaangushi. Anaweza akayafanya yale aliyotabiri nabii yatokee kuwa ya ukweli, lakini kweli nakwambia yatakutatiza, yatakusumbua, yatakufanya wewe utaabike tena. Ndio maana si ajabu ukaenda kuombewa kwa anayeitwa mtume ama nabii, lakini baadaye ukajikuta baada ya kuoa huyo mume ambaye umeambiwa utampata, kinachoendelea kwenye maisha yako ni mateso na taabu. Hii ni kwa nini? Kwa sababu chanzo cha kupata ulichokipata sio Mungu. Pamoja na kupata mali, pamoja na kujenga nyumba, jiulize mali hizo unazozipata zina manufaa gani, ama unatendaje nazo? Je, zinakusogeza karibu na Mungu? Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 12.
Wakorinto wa pili, tafadhali. Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mstari wa 12 hadi 10, 11, 12 hadi 15. Anasema, lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasiipate, ili kwamba katika neno lolote, katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Maana si ajabu, maana si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuze wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Ndugu, nataka nikwambie, utajua kama aliyopo nyuma na huo unabii ama huo msaada, mwisho utakuweje? Unajua ni mwisho ndo unaamua kila kitu. Yaani mwisho ndo utaamua kweli ulikuwa unamtumikia Mungu ama kulikuwepo nini ulichokuwa nakifanya. Mwisho hapa sasa wote tunakwenda mbinguni. Hapa sasa wengine tunaonekana kwamba tuna wivu, tunawasikilia wivu manabii na mitume, lakini nataka nikwambie mwisho ndo utaamua kama kweli huku sisi ndo tumechochora kweli ama ninyi ndo mmechochora kweli. Lakini nataka nikwambie msaada wote wa Mungu utauona mwisho. Walianzaje baadhi yao waliojiita mitume na manabii ama waliosema wamekuja ili waokoe ndoa, wameishia pabaya. Nataka nikwambie mfuate Mungu, nenda kwa mitume na manabii, ombewa, fanikiwa, ila mwisho utaamua. Mwisho utaamua kwamba kulikuwa nini, ni Mungu alikuwa nyuma ama shetani. Muujiza wowote ambao nyuma yake upo mkono wa shetani au kuletea mabadiliko, lakini unakuletea kiburi nyuma yake. Au kuletea mabadiliko, lakini unakujaza kiburi ili anguko lako liwe kubwa zaidi. Ndio maana si ajabu ukafanikiwa kwa mtume na manabii huko ukapata mali, lakini mwisho wake ukaishia kuwa mzinzi. Pointi ya pili, Mungu anaweza pia kukutendea kupitia mtumishi wake. Kumbuka naongelea kwa habari, sio kila mhubiri anayekusaidia ama aliyekusaidia ama uliyesaidika kupitia yeye ndio huyo ana Mungu. Hapa nakwambia wa kwanza tutawajua kwa mwisho wao, lakini mbili, Mungu anaweza kukutendea. Mungu anapokutendea anakutaka ubadilike. Muujiza wote ule ambao unatokana na Mungu, Mungu anaweka agizo nyuma yake kwamba nenda usitende dhambi tena. Angalia umekuwa mzima, angalia umepata mchumba, angalia umepata mali, angalia umelipa madeni, angalia umefanya hiki. Usitende dhambi tena, usirudie tena ili kosa ulilolifanya, ili lisije likakukuta baya zaidi. Kwa maana unajua wewe kwa manabii mnaambiwa dhambi ama mnaambiwa nini, lakini yote ya kimungu mwisho wake kuna agizo la usije ukatenda dhambi tena. Katika Wakorinto tutasoma Wakorinto kwanza 10:3 hadi 5, Biblia inasema kwamba walikula mana jangwani, lakini Mungu hakupendezwa na wengi wao kwa sababu njia zao zilikuwa sio nzuri. Mpendwa, kulikuwa watu waliona bahari inafunguka, kulikuwa watu walikula chakula kinachoitwa cha mbinguni, yaani mana, lakini mwisho wao ulikuwa mbaya. Isikustue kuona umeponywa, isikustue kuona kwamba umefanikiwa kupitia unabii wa nabii, ila ikustue kuona umebadilika na kumsogelea Mungu.
Kupitia huo unabii. Mungu ama Yesu kama alikuja kutenda miujiza, alitaka tu watu wastuke wamsogelee yeye, sababu ndo maana yeye mwenyewe baada ya kuwalisha watu wengi walipomfuata mara ya pili, aliwaambia msikitendee kazi chakula, lakini nitafuteni kwanza mimi na haki yangu, haya mengine yote mtazidishiwa. Nashangaa leo watu tunakimbilia vitu ambavyo ni mwongezo ukiwa na wokovu kweli kweli. Tumtafute Mungu, mtafute Mungu, maisha yetu yawe salama. Nabii yeyote asiyekwambia uache njia mbaya, huyo jua tu ni ajenda wa shetani. Ndio wale ambao wamesema kwenye Yeremia 6 kwamba wameliponya jeraha la watu wangu kwa juu juu, wakisema kwamba amani amani, kumbe hapana amani. Umetabiriwa mangapi? Umepata nini? Umefanikisha nini? Niombe, fikiria, msogelee Mungu, mhitaji Mungu, mtake Mungu kwenye maisha yako. Nikutakie utafakari sana maneno haya yaweze. Ni kweli, nenda popote, lakini nia yako isiyo kupata vitu vya maisha haya. Vikija ndio vipate, lakini mtafute Mungu. Ingia kwenye maombi ya kumtafuta Mungu, taka hiyo neema hiyo izidi kuongezeka kwenye maisha yako. Kristo asimame nawe. Amen.